Kanisa inakuwa ni ahueni kwa sababu ninaenda mbinguni, lakini dhiki kuu inaanza duniani. Ni hatari, ni hatari tu mpaka anapokuja mara ya pili kwa wazi kumwangamiza mpinga Kristo na kuizima ile vita ya Harmagedoni na kusimika utawala wa miaka 1000 duniani. Mambo mengine mbingu mpya, kwa kweli tunapojifunza ni mambo ya siku za mwisho, lakini siku za mwisho zinazungumziwa hapa za hatari, za hatari, za watu hatari. Siku za mwisho ilikuwa jambo la kwanza katika siku za mwisho. Jambo la pili katika siku za mwisho, siku hizi za mwisho huzaa mapacha wawili, mambo mawili makubwa, mimi nimewaita ni mapacha. Inazaa nyakati za hatari na watu hatari, mapacha. Siku za mwisho, siku za mwisho zinazaa nyakati za hatari na watu hatari kuwahi kushuhudia. Najua waraka huu ni wa mwisho wa Mtume Paulo, na mambo ya mwisho, mtu anapokuambia mambo ya mwisho, anapotoa usia ni wa kuangalia sana. Huu ni waraka, hajashika kalamu, ameenda mbinguni. Sura inayofuata ndio anasema anaenda kumimina. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kumsaidia mchungaji kijana anayeenda kumwachia kanisa ajue namna ya kwenda na nyakati hizi na watu hawa walio hatari mno. Mchungaji kijana anaacha hayo maneno. Kwa hiyo jambo la pili nimesema, siku za mwisho zinazaa mapacha mawili, mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, nyakati za hatari. Anajaribu kuangalia nyakati za hatari zikoje hizi. Very dangerous. Kwenye Biblia wengine wanasema very dangerous times. Very dangerous. Yaani ni hatari. Lakini nikaangalia hatari ikoje? Wakasema the difficult times. Nyakati ngumu, ngumu, ngumu. Nyakati ngumu kuwahi kushuhudiwa. Maisha magumu, mambo mazito yanaikumba dunia wanaoishi wanadamu. Ni hatari. Nyakati hizi za hatari zimetabiriwa na Yesu amezizungumza katika Mathayo sura 24. Nyakati hizi za hatari zikoje? Yeye amezungumza manabii wa uongo watatokea, amezungumza vita, vita, taifa litanyanyuka na taifa lingine. Tunashuhudia live leo. Yaani mtu from nowhere anatoka anaenda kupigana na nchi nyingine, hajakosewa. Ni nyakati za hatari.
Yalitabiriwa. Sina muda wa kuyanyambulisha, nimetaja vitu vichache, lakini kitu kingine kinazaa watu hatari, watu hatari. Yaani wanazaliwa wana wa nyoka kabisa, watu hatari wameorodheshwa pale. Paulo amejaribu kuorodhesha, hayo walioorodhesha ni machache. Watu hatari tutakuja kuwaona, tutakuja kuwaangalia hapa, eh? Nimesema ni watu hatari na watu wenyewe walioharibikiwa akili, ndio maana wanakuwa ni hatari, wanakuwa nje inhuman, yaani wanaondoka nje ya ubinadamu. Binadamu ni mzuri akiwa anaishi kimaadili ya kibinadamu, lakini akianza kuishi inhuman, nje ya ubinadamu. Ndio maana Biblia kwenye kitabu Ufunuo anasema nikaona mnyama, sio mnyama, ni binadamu, lakini matendo yake ni ya kutisha. Ameharibiwa akili, ameondoka kwenye ubinadamu, yanayofanya utekaji, kuua watu, lakini yeye unamuua mtu kama kuku tu. Ni hatari. Wanapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Yeye akipata fedha yake akiamua kufanya hivi anafanya. Ni hapa ni watu hatari. Siku za mwisho, nyakati za hatari, na watu wenyewe wanaoishi kwenye nyakati ni watu hatari. Kama bahati mbaya kanisa liko duniani, naponea wapi mpende? Kwenye kipindi kama hiki cha siku za mwisho ndicho tunaishi nacho hiki mpaka kanisa linyakuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Niseme nisiseme? Hivi unajua unaishi kwenye nyakati za hatari na katikati ya watu hatari? Muulize jirani yako, hivi unaelewa unaishi nyakati za hatari na katikati ya watu hatari? Amesemaje? Yeye anaishi na watu wazuri, eh? Mungu ambariki sana. Mungu ambariki. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Nyakati za hatari. Nilikuwa naangalia yaani nyakati za hatari, watu walioharibika akili. Nilikuwa jamani, vitu vingine bwana sio vya kudhani. Vitu vingine yaani uone watu wanatoka kwenye ubinadamu. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Ndio uone haya mambo ya hizi siku za mwisho. Wiki iliyopita kwenye grupu la CPCT ilitupiwa kitu hapa. Mbona naenda mbali? Haya, hiki hapa. Hiki hapa. Na hapa wanasema uliambiwa ni siku za mwisho. Huyu Mjerumani amekosa wasichana warembo, wasichana wangu wanaoomba hapa kila siku waolewe. Amekosa Mjerumani, ameenda kuposa mbwa, amelipa mahari ya milioni 700, milioni karibu bilioni 1. Anamoa mbwa na anambusu hapa mbwa, Mjerumani, Mjerumani.
Anaoa mbwa, amekosa wasichana wazuri warembo hapa wanalia usiku na mchana waolewe. Anaoa mbwa, anamlipia mahari milioni 700. Analipa mahari milioni 700. Mbwa. Mbwa atazaa huyu binadamu? Mbwa, mbwa. Afadhali wewe umeoa mke mzuri hapo. Anaoa mbwa, anamlipa, wewe ulipa mahari milioni 700. Imeshajizima. Imeandikwa pale milioni 700. Milioni 700. Mbwa, mbwa. Mjinga kabisa. Wasema mchungaji amefika. Wewe wasichana wangu warembo hapa unataka kuoa mbwa. Una akili sawa sawa? Yaani ametoka nje ya ubinadamu. Kitu gani hiki? Hiki ni kitu gani? Hiki ni kitu gani ndugu zangu? Alafu amemvalisha shela. Amemsimamisha kwenye hii miguu huko na nani? Amemvalisha shela, shela. Akili zipo matope. Jibuni nini? Hapa kuna akili hapa? Mstari wa 8 wanasema walioharibika nini? Huyu ni zaidi ya kichaa. Walioharibika, wanadamu hatari, walioharibika akili. Si tunaomba wasichana wetu warembo, warembo waolewe. Unaoa mbwa. Unaoa mbwa. We mtu nini? Amevaa suti kama ya kwangu, amevaa suti. Ni kichaa hata kama avae suti, kichaa. Utawatambua kwa matendo yao. Kichaa huyu. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Wasichana wangu wanalia usiku na mchana, wanaomba wapate waume. Wewe unawaambwa. Huyu afungiwe. Nyakati za nasema afungiwe jiwe ile bahari ya Hindi, azame huko tusimwone. Huyu Mjerumani. Alafu kuna watu hatari, alafu kuna wachungaji hatari, anafungia. Hii ndio imefungwa kanisa. Hatari. Yaani mchungaji hana akili, muoaji hana akili. Akili zao ni sawa na mbwa. Mbwa haelewi chochote, mbwa anatoa na yeye anambusu mbwa na mchungaji hana akili, muoaji hana akili. Mbwa na aliyepokea mahari hana akili. Ihima nje kabisa wa binadamu. Haya. Hawa watu hatari ni wenye matendo ya kutisha kuwahi kushuhudiwa, na ni kuanguka kwa maadili ya hali ya juu, ni kuondoka kwenye ubinadamu. Haya, hiyo nizielezee kwanza nyakati za hatari, alafu tuje kwenye suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati za hatari zimeorodheshwa ule mstari wa kwanza mpaka wa 9, ndio zinaeleza, inaeleza siku za hatari, siku za hatari, siku za mwisho za hatari. Hapa kwanza, hapa anaelezea tu watu wa hatari, watu wenyewe wa hatari wanaelezewa hapa. Ni kidumu hapa, yani kufafanua kila kilichotajwa hapo, muda hautatosha. Mimi nitajaribu tu kutaja taja kidogo tu.
Mathalan, matendo yao. Matendo yao. Watu wa hatari katika siku za mwisho, matendo yao yameorodheshwa mstari wa kwanza hadi wa 9. Anasema kwanza, wenye kujipenda wenyewe. Wenye kujipenda wenyewe. Hapo anaposema yani anayo maana ya kwamba kila kitu, fedha yote, chochote kilicho kizuri, chochote kile, anasema mimi, mimi, mimi. Hata jirani yake hataki jirani yake afanikiwe, hataki jirani yake apate. Mimi, mimi. Mwenye kujipenda mwenyewe ni mtu aliyefikia kufuru, hampendi Mungu, vitu vyote anavutia kwake yeye na wala sio jirani. Tunasema mpende jirani yako kama nafsi yako, ni yeye pekee. Ndio ule msemo unaosema mkuki ni kwa binadamu tu, yeye. Watu wanaojipenda. Kujipenda sio kubaya, si niliongea usipojipenda wewe nani atakupenda? Yaani hapa sio maana hiyo. Yaani kila kitu anavutia kwake. Kwa Mungu hapana, kwa wanadamu wengine hapana, ni yeye. Mimi, mimi, self-centered. Mimi. Watu wanaojipenda wenyewe. Sina muda wa kufafanua haya, ni vitu vizito ambavyo amevitaja Mtume Paulo. Wenye kupenda fedha. Fedha ni nzuri, tunahitaji. Ndio maana hapa natangaza nani, natangaza michezo. Fedha ni nzuri. Lakini kupenda fedha ni kuifanya fedha ndio Mungu. Yaani mpaka mahala pa kuiabudu. Ameifanya kuwa Mungu, hana wakati na Mungu, hataki kuja kanisani, yeye ni kusaka fedha tu. Kwa njia haramu, kwa njia halali. Fedha. Fedha. Ni hili ni Paulo vile vile mahali fulani amezungumzia, anasema ni Timotheo kwanza sura ya 6, shina la kila ubaya wote ni kupata nini? Fedha. Fedha inasababisha madhara yote. Kwani hata huu utekaji ni fedha? Mtu apate fedha, auwe mtu apate fedha, ateke mtu apate fedha. Fedha huko ni kupenda fedha. Lakini fedha ni nzuri kwa matumizi halali. Sasa wanatumia njia haramu ili mradi apate fedha, apate mali. Ndio maana rushwa zimekithiri, mambo machafu, fedha, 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 fedha. Fedha amekuwa ndio Mungu. Hivi vitu vya kuelezea kwa muda kidogo hai. Anasema wenye kujisifu. Kujisifu na wenye kiburi, hao watu ni kama mapacha. Wenye kujisifu, mtu anayejisifu ni mtu mwenye kiburi. Wenye kujisifu. Bila mimi, hilo kanisa hilo unaliona hilo. Mimi. Bila mimi, kuna nini hapo? Kuna nini mimi nisipo hiyo? Kuna nini pale? Nisipotoa pesa yangu, kuna nini? Wenye kujisifu. Wenye kujisifu. Anayejisifu ni mtu mwenye kiburi. Kiburi. Na dhambi ya kwanza katika universe ni kiburi. Na muasisi wake ni Lucifer. Dhambi ya kwanza kabla Adamu na Hawa hawajanani. Kule nyuma miaka bilioni 20. Dhambi ya kwanza kiburi. Kiburi, kiburi. Na mtu anayejisifu yeye ni kiburi, ni mwenye kiburi. Kama baba yao Lucifer, shetani. Kiburi. Watu wenye kiburi bwana, wenye kujisifu. Akikuona na kuona kama kinyesi anaweza akakutemea mate. Anang'ata.
Sifeni. Sitaelezea haya, ningekuwa naeleza hapa tuna mwezi mzima hapa. Yafafanua hivi. Anasema wenye kutukana. Mimi nyuma ya nyumba yangu walikaa watu wa ajabu. Mimi nina watoto. Wako pale. Nina watoto. Nina mke. Yaani wanatukana matusi mabaya ya nguoni. Mimi na mke wangu tunasikia na watoto wangu wana, yaani vitu vingine ambavyo kwa kawaida huwezi ukavitamka. Wako nyumba ya nyumba. Na pale ni nyumba ile mwenye nyumba anakaa Kibaha, wanaleta watu walioharibika akili, wanakaa siku mbili tatu, ya matusi wanayoyatukana. Kasema sijui ningeenda kukaa Masaki. Yaani naaibishwa mimi pamoja na watoto wangu. Yaani vitu vinavyotamkwa wewe huwezi kuvitamka. Yaani wanaona raha tu kuyasema haya. Wanajisikia vizuri na wanacheka mpaka jengo la mwisho. Hatari! Hatari! Niseme nisiseme? Hatari! Wameharibika akili, wewe unategemea nini? Wenye kutukana. Tusi mabaya kabisa. Acha kabisa. Wasiotii wazazi wao. Acha kabisa. Ananyanyuka mtu mtoto ametolewa kwenye tumbo la mama yake, ametolewa, kalelewa miezi 9 tumboni mwa mama yake. Kisa akaota vitu vifuani, mama we, singechelewa mimi ningekuzaa wewe. Ungezaa mama yako. Mwingine ameota vitu hapa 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 kwenye kidevu. Anasema dingi unazingua bwana. Unazingua dingi. Kizazi gani hiki? Hivi mimi nazingua kweli? Unapotafuta matusi hapo, hebu angalia na matusi ya utu wangu. Mimi dingi nazingua kweli? Ah, baba mchungaji unazingua bwana. Unazingua baba mchungaji. Ah. Nilikutana na kingine pale TikTok pale, nilikuwa na mke wangu. Nikamwambia wewe utalala polisi wewe. Tena akasema polisi ni nyumbani kwao. Nilipomtisha. Utafanya nini? Yaani mimi nikamwambia nikasirika kwa kweli, nikamwambia utalala polisi. Wewe umewahi kulala? Polisi yako. Unazingua mchungaji tena nakufahamu mchungaji wewe nani? Polisi nyumbani kwenu bwana. Polisi nyumbani kwenu. Yaani ni zezeka fulani hivi. Mbona unakwenda kumhudumia huyo mtu? Unafanya nini? Sasa kama naambia una nani ni polisi nifikiri kama akasema huko ndio nyumbani kwao. Nilitoka kwenye ibada nzuri, nilikuwa nafundisha hapo. Sio na mke wangu nikaenda pale TikTok nasubiri nani? Sio na usafiri, nilikuwa nasubiri nani ya kwenda Ubungo bajaji. Jana piga debe pale. Jamani, tuheshimu hata mtu amekuzidi umri. Je, hili limeharibika akili. Tamsaidia mtu anamna. Jamani, haya sina muda wa kuyaelezea yote, labda ile kwenye mstari wa 5 anasema wenye mfano wa utauwa. Yaani nyakati za mwisho zinazaa watu wa namna wenye mfano. Wengine kwa nje huwezi kuona kwamba wameharibika akili. Kwa nje unaona wako salama, lakini ni hatari. Wanasema wenye mfano wa utauwa kanisani wataenda, Zaidi. Bora wale yajue ni mazezeta tu, yameharibika, majeuri, wakaidi, wasingiziaji, wasiojizuia, hao unawaona live, yani wamejifunua wao walivyo, lakini kuna wengine wamejificha, ni sawa na kobe, anaingiza nani, au ni sawa na nini? Sawa na kinyonga. Hawa ni hatari zaidi, kwa sababu huwezi kuwaona rangi yao hasa ni wakoje, wenye mfano wa utauwa. Utadhani hawa ni watu wa Mungu, lakini ni mbwa mwitu hawa. Mbwa ni hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari. Haya. Hili ni tatizo kubwa zaidi. Kwa sababu angalia mtu ajifunue muone alivyo. Huyu anajificha kama kobe anavyoingia kwenye nani yake. Kama kinyonga. Huyu anajificha. Nitaje lingine la mwisho. Wenye wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Kizazi hiki. Anasa. Anasa. Msamiati anasa unafahamu? Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Nitoe mambo mawili kwenye anasa. Ulevi. Tena ulevi wa kupindukia. Ulevi. Anaspendi pesa kwenye ulevi. Anaspendi pesa kwenye ukahaba. Anaspendi pesa. Ni kutajia tu vitu ambavyo ni anasa ya dunia hii. Mpira. Mpira, Yanga na Simba. Michezo mbalimbali. Ya anasa, anasa. Fikiria michezo inachukua mabilioni ya watu duniani kuliko watu kumpenda Mungu na kwenda kanisani. Yuko tayari mtu mwingine wa Kenya, ilikuwa Arsenal sijui ilikuwa inacheza na timu gani, sijui na Manchester, kitu kama hicho. Sasa wakaribiana dao na wenzake. Yaani Arsenal ikafungwa pamoja na yenyewe inakula chenga, lakini ikafungwa magoli. Ilipojifungwa yule Mkenya alijinyonga kwa sababu Arsenal imefungwa. Anasa. Shabiki wa kijinga kabisa. Yaani watu wako tayari eti wanahidia na nakupa ghorofa langu la Kariakoo. Tuahidiana. Ikifungwa, nitakufunga. Anasa. Mbona hizo hela huahidi kanisani tukajenga makanisa? Anasa. Yaani watu wenye anasa ni watu wenye kuspendi billions of money kwa ajili ya mambo yao, si kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili ya ndugu zao. Unakuta wazazi wanateseka, anazo pesa, una ukoo wake unateseka, badala ya kusaidia Mungu alimnyanyua alimpa hizo hela, lakini anaishi maisha ya anasa. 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 Watu hatari hao. Unaweza ukasaidia maskini. Anasa. Vitu vinavyofanyika. Nenda huko kwenye mabaa, nenda kwenye michezo, nenda, yani watu wanatoa billions of money just for nothing. Anasa. Anasa. Mtu mmoja alikuwa na viatu hivi vya kuvaa, jozi 3,000 viatu. Akilima tu. Viatu 3,000. Ukiwa na pea 10, pea 20, Wanachukua mateka. Hili ni neno la kiaskari, neno la military, neno la military, kuchukua mateka, kuchukua mateka wanawake walioharibika. Yaani ni kama watu wanatekwa nyara, wanaingia kwenye nyumba za wanawake walioharibika akili. Tari, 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 tari. Ama Yane na Yambre ambao walishindana na Musa. Musa anatupa fimbo yake inakuwa nyoka, na wale wanatupa, lakini zile fimbo zao au nyoka zao zikamezwa na fimbo, kwa sababu upumbavu wao utane. Hawa manabii wa uongo yatakuwa dhahiri wanavyodanganya watu, upumbavu wao utakuwa dhahiri kabisa, kama Yane na Yambre. Nije kwenye maandiko yale ambayo ni solution. Tufanye nini hizi na hizi nyakati za hatari? Tufanye nini? Jilinde na nyakati za hatari za siku za mwisho. Mstari wa 10 hadi wa 17. Nani? Lakini kabla ya pale, ile mstari wa kwanza na mpaka wa 9 ninasema hivi: kuwa kinyume na matendo yote yaliyoorodheshwa hapo juu, mstari wa kwanza mpaka wa 9. Uwe kinyume, uwe mtakatifu, usiwe na mfano wa utaua. Uwe matendo yote, kama ni kiburi, kama ni anasa, kama ni kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu, ondokana na hayo mambo. Jijue wewe ni msafiri na mpitaji kwenye uso wa dunia. Usiishi maisha yanayofanana na hao watu wa hatari katika nyakati hatari. Usiishi. Mtakatifu huishi maisha tofauti kabisa. Chana na vitu hivyo. Nenda kinyume. Watu wanatafuta pesa mpaka ibada wanasahau ibada. Eti kisa pesa. Tayari. Ne hayo mambo mtakatifu hupaswi kuyang'ang'ania. Uwe kila dondoo iliyotajwa pale. Wasaliti, usiwe msaliti. Watu wanasaliti mpaka kanisa lake. Amelelewa hapa hapa kwenye kanisa, anaanza kulitukana. Hawa ni wasaliti. Analisemea kanisa vibaya kwa wapagani. Utategemea watu watakuja. Mimi kwa wanasema bwana mchungaji wangu, njoo kanisani kwetu bwana. Njoo uone mchungaji wetu. Njoo uone kwaya yetu. Njoo uone mafundisho ya Sunday school, ya shule bwana. Njoo, njoo. Watu wanasifia vitu vyao. Wewe unasali hapa hapa, alafu unalisema kanisa vibaya. Wasaliti. Wasaliti. Yuda Iskariote huyo. Wewe usifanane na hao, usiwe na wenye kiburi, usifanane na hao, usifanane na wale wenye mfano wa utauwa, usifanane na wao. Ni kwa nje, kwa nje ni mtakatifu, kwa ndani ni mbwa mwitu. Usifanane nao. Hilo la kwanza. Yote hayo yaliyoorodheshwa hayo, sina muda. Usifanane nao hao. Wewe ni mtu wa Mungu. Mwambie jirani yako, wewe ni mtu wa Mungu. Achana na mambo hayo hatari. Na wewe mwenyewe usiwe hatari. Maana ukiyafanya hayo wewe utakuwa ni mshirika wa hatari mno. Kama unalisaliti kanisa, wewe ni mtu gani? Tari. Tari. Niseme nisiseme? Wapo hao wasio au hawapo wanaolisaliti kanisa? Eh? Hawapo. Niulize mimi mchungaji, mpaka matusi mengine nimewahi kupokea. Acha kabisa. Acha kabisa. Alafu bado naingia mlango huu. Bado ananisemea kanisa vibaya. Hatari. Hatari. Mwambie jirani yako usiwe mtu hatari. Usiwe Hii mistari inayoleta solution tungeiongea zaidi, lakini muda sina. Hebu niangalie muda wenyewe. Dakika 40 napaswa niwe nimemaliza. Kwa hiyo niseme jilinde na nyakati za mwisho, ndio nimesema uwe kinyume na matendo yote yaliyoorodheshwa hapo, moja baada ya jingine. Lakini pili, fuata mafundisho. Mstari ule wa 10 unasema, bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani yangu na uvumilivu wangu na upendo na wewe simama katika fundisho. Unakuja hapa tunafundisha shule ya wanafunzi, tunahubiri hivi hapa, ninafundisha hapa. Ninafanya nini? Nahubiri, nafundisha. Fuata mafundisho. Tunakuja kanisani. Fuata nini? Na nataka nikuone na katikati ya ibada kama wewe mtu wa kufuata mafundisho. Fuata ili uepukane na nyakati za hatari. Fuata mafundisho. Hivi kwa nini tunakuja kanisani? Tunajifunza tumfahamu Mungu wetu kwa viwango vilivyo vikubwa, viwango vilivyo bora, tumtumikie. Fuata mafundisho. Ndio. Fuata mafundisho. Kipengele hiki kinasema the man of God and the word of God. Pale mtu wa Mungu na neno la ndio. Uwe mtu wa Mungu na uwe mtu wa neno la nini? La Mungu. Ndipo utaepukana na hawa watu na manyang'au haya. Utaepukana nao. Jiepushe. Timotheo anaambiwa na hao nao jiepushe nao. Unajenga urafiki na watu wa namna hii, unategemea nini? Jiepushe nao. Bwana Yesu asifiwe. Niseme nisiseme? Amesema ataepukana au bado anang'ang'ania huko? Amekwambiaje? Ataepukana? Kuanzia lini? Acha kabisa. Kitu kingine. Sasa muda hautoshi. Jambo jingine, dumu katika mafundisho ni kama mstari wa 14 hadi wa 17. Hebu nisome mstari wa 14. Ni kitu hicho hicho, dumu, dumu. Dumu kwenye fundisho, dumu kwenye wokovu. Ni kama hayo hayo. Hebu nisome 14 pale. 10, bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishiwa. Ukae. Kaa, dumu. Dumu katika hayo uliyofundishwa. Dumu. Anamwambia mchungaji kijana, udumu, maana alipokea mafundisho yake kwa Paulo. Dumu katika hayo. Katika hayo dumu. Jambo la mwisho ndio inaongelewa neno la Mungu, mstari wa 16 hadi wa 17 pale ina jinsi neno la Mungu linavyowasaidia wanadamu. Lafaa kwa kuponya, kwa kufundisha, lafaa kwa fundisho, lafaa kwa kila kitu, ili mtu wa Mungu awe mkamilifu. Neno la Mungu ndilo linalomtengeneza mtu wa Mungu awe nani? Mkamilifu. Neno la Mungu. Kwa sababu tunakuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, acha kukosa kwenye ibada. Amesemaje? Anasemaje? Yeye anaenda kuangalia Simba na Yanga, anaacha kuja kanisani. Kweli? Mtu anaanza si Simba na Yanga. Inakusaidia nini Simba na Yanga? Wale ni kazi yao. Na wanapoingia uwanjani wanaingiza mfukoni. Wewe unaingiza nini? Tena wanapocheza goal! Goal! Na wengine timu yake inafungwa, anaanza kulia, moyo unashtuka, BP inakuja. Kisa Yanga lazima ingekuwa unapata na BP ukalala Muhimbili. Wewe. Alafu umeokoka.
Bwana. Acha kabisa. Mwambie hilo ni pepo, hilo pepo. Ah, hilo ni pepo. Mpira umejaa mapepo, mashetani. Watu wanauana kwa sababu eti wanafungwa, wananyanyuka watu kwenye ile jukwaa wanakuja kwenye pepo! Pepo mchafu toka, pepo mchafu nakukemea. Na kukemea pepo mchafu wa mpira. Ndio, pepo tu hilo. Ya kwani eti wamefungwa, wananyanyuka huko. Wanakuja kupiga na refa. Na wanakuja kwa nimeona hata nchi za Kiafrika wanafungiwa. Wanafungiwa na FIFA, wanafungiwa na nani? Shirika la mpira barani. Ya kukoni hapo inaitwa nini? Ndiye mwenye mpira. Wanaitwa nini shirika la mpira? Ndiye kwa Tanzania. La Afrika inaitwaje?
CAF.
Eh? CAF. Eh, wewe uko vizuri bwana. Tano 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 tano. Uko vizuri bwana. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Namkemea pepo wa mpira anayesababisha watu wasije kwenye ibada. Hilo nalo ni pepo. Huko nako ni kupenda anasa. Unaacha kuja kanisani kisa eh? Eti mpira. Nini bora? Mungu bora au mpira bora? Halafu watu wako kwenye kazi zao. Wewe nenda kafanye kazi yako wewe. Ah, sina pesa, sina pesa. Hufanyi kazi unaenda kuangalia mpira. Eh? Pesa huja kwa kufanya kazi. Fanya nini? Kazi. Wenzako wako kwenye kazi zao. Wewe unawashangilia. Watu wako kazini, wakishapaa wana mifuko inajaa, wanapelekea wake zao, wazazi wao. Wewe unarudi tu nyumbani kuja kuna nini? Hata soda huwezi kunywa. Watu wameshaingiza madola. Namaliza nasema hivi. Mtu wa Mungu na neno la nini? Neno la Mungu litakusaidia kuepukana na nyakati za hatari na watu hatari. Neno la Mungu. Ningeongezea kujazwa na Roho Mtakatifu. Ndio, nyakati hizi inahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Jaza Roho Mtakatifu. Huwezi kushinda nyakati. Simama hapo. Nashawishika niombe na Roho Mtakatifu. Mjaze Roho Mtakatifu. Hizi nyakati hizi utaziepukaje? Pita hapa mbele. Anahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Ah, kwanza kabla kuna mtu ambaye hajaokoka, anayejazwa Roho Mtakatifu ni yule aliyeokoka. Kuna mtu ambaye hajamwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yupo? Wote mlioingia hapa mmeokoka. Pita hapa, kujaza Roho Mtakatifu. Na naomba kuimba haraka. Tuombe, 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 tuombe. Shuka Roho. Shuka Roho. Shuka Roho Mtakatifu. Shuka Roho Mtakatifu kama siku ya Pentekoste. Ili kuzishinda hizi nyakati za hatari. Na hao watu hatari kujiepusha nao. Jaza Roho Mtakatifu. Jaza Roho Mtakatifu. Haraka. Pita hapa tuombe, tuombe, tuombe tujaze Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho. Yaani kuna ujanja, unahitaji neno la Mungu, unahitaji Roho Mtakatifu. Hizi nyakati hizi. Na zinazidi kuwa mbaya zaidi. Wanapoimba hapa kuna mtu anasogea mbele.
Kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena.
Jamani, tupite tuombe Roho Mtakatifu atujaze.
Bwana, kama siku ya